Shughuli ndio imeanza. Huyu anaitwa Mzozo. Mzozo akiweza kupiga wanaita misele. Bwana, kama mnavyoona, leo tumemfuata kijana kutoka Buza kuweza kutuonyesha talent ambalo kuwa nayo hapa ya kuweza kuendesha pikipiki. Najua unahitaji kujua kipaji chake kikoje, basi hakikisha unaungana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kukupa zile zenyewe, au sio? Uko tayari?
Ndo maana yake uhakika yani, na ndakubaruza.
Unaenda kuumiza, au sio? Aya, sawa. Sisi ndo tunaanza hivyo. Sio mchezo. Unaambiwa kama hujatimiza miaka 18 usicheze mchezo.
Mchezo
Asicheze nini?
asicheze huo mchezo.
Umejiandaa, unaitwa nani kwani?
Naitwa Saleh Selemani aka Mizozo.
Haya, Mizozo, muda wako huu sasa Mizozo.
Uhakika yani.
Nakubali, nakubali. Unaambiwa kama wewe unapenda kubashiri, basi hakikisha unaenda kubashiri pamoja na PMBet, kwa sababu kila baada ya wiki 5 unaweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika mchuano wa kuweza kujishindia Toyota ST katika promotion yetu kubwa kabisa ya Super Royal Sports. Hivyo basi usikae ukasubiri sana, nenda kajisajili sasa hivi kwenye website yetu ya pmbet.co.tz. Kwa wewe mwenye kisosadu, hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Chani zimeanza bwana, kwa hakikisha unaandaa mkeka wako wa uhakika ili uweze kujitengenezea pia kitita cha pesa. Na hapa ninavyokuambia nipo Buza. Panaitwaje hapa mwanangu?
Buza Mnarani.
Mnarani. Ehe, na hapa Buza Mnarani nimemfuata tajiri, nikasema no, acha leo nije tuweze kupiga story mbili tatu, ilikuwa vipi na kitu gani ambacho kilimsukuma zaidi. Unaitwa nani?
Saleh Selemani.
Saleh Selemani. Jina lako la AKA?
AKA Mizozo kama kawaida yani. Hilo ndo jina langu.
We ni Mizozo tu.
Hapo yani ukiniona mimi popote Mizozo.
Mizozo yani ukimaanisha makelele au Mizozo tu jina la ukoo?
Yaani hiyo sio jina la ukoo. Hilo nilijitungia mwenyewe tu hilo jina. Kwa sababu kila unapoenda mtu anakuambia da, jamaa kanifanyia mizozo. Kwa hiyo ngaona hii imeenda. Kwa hiyo nikaipeleka mjini. Kwa hiyo huko wenyewe Instagram jina J Young King lakini Mizozo.
Mizozo. Okay, nakubali sana. Kikawaida binadamu kila mtu amezaliwa na kitu chake, au sio?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Hivyo basi ningependa kujua wewe ilikuwaje ukasema mimi bwana nataka niwe fundi au niweze kuwa mwamba wa kuweza kuendesha pikipiki katika ukubwa zaidi.
Yeah. Mimi bwana hivi vitu nilikuwa naona kwenye movie. Nilikuwa naona kwenye
Movie aina gani? Wa China, wa Korea, wa Hindi, wa Uingereza,
of course sana mimi nilikuwa napenda kuangalia nyimbo ni video za mbele. Video za mbele Marekani.
wa Marekani?
Kuna kina Chino Blaton huko, kuna kina Maruiz. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kuangalia hao.
Okay.
Kwa hiyo kile kitu kikanikaa moyoni, kwa nini nisijifundishe? Kwa hiyo picha lilianzia hapo.
Kwa picha lilianzia hapo. Ilikuchukua muda gani ili kuweza kukava? Maana kikawaida hiki ni chuma.
Sahihi, sahihi.
Na kuna barabara pia, na barabarani kuna watu kama wewe.
Sahihi. Bwana, hii cha kwanza mzee wangu alikuwa ananipinga sana. Na wazazi nao walikuwa wananipinga sana, lakini mimi shuleni nikamwambia bwana, mimi shuleni sielewi, naona bora unipeleke ufundi tu. Kwa hiyo nikapitia situation ya ufundi kwanza, nikajifunza ufundi jinsi ninavyoendelea na ufundi. Of course baada ya miaka miwili ndo nikaja kumiliki ofisi yangu hii hapa unaiona. Kwa hiyo nikajitahidi mpaka nimeweza kupata chombo changu mwenyewe. Ila sijaanza kujifunzia humu. Nilianza na pikipiki ndogo ambayo haina kibao cha mbuzi.
Hiki kinaitwa kibao cha mbuzi hichi.
Hapana, hii ni CRF, hii ni Expert yenyewe dirt bike.
Okay, hii brand gani?
Ila kibao hii hiyo ni Honda Mjapani.
Okay, Mjapani. Okay.
Hiyo ni Honda Mjapani. Ila kitu ambacho nilichojifunzia mpaka nafika humu ni kibao cha mbuzi. Yaani watu ambao wanajua kibao cha mbuzi hawashangai. Hiyo ni CG aka kibao cha mbuzi. Mule ndo nilipotokea. Kwa hiyo humu sasa software yani. Na kanyaga tu mizozo yani uhakika.
Mizozo yani uhakika.
Popote pale mizozo.
Nakubali sana. Kwa hiyo hapa Buza hapa wanajua shughuli yako.
Yaani hii shughuli wanaijua vizuri yani hawashangai popote kinawaka.
Ukubwa wako unauonaje baada ya ukiwa unaendelea kitu kama hicho, labda ushae kushiriki baadhi ya mashindano kuweza kushindana?
Mashindano tulianza madogo madogo sababu nilikuwa bado sijapata hichi chombo. Tulikuwa tumecheza pale Kawe. Yani hiyo tuseme mwaka wa jana.
Tushawahi kucheza kawe pale na pikipiki ndogo, lakini nilikuwa natamani sana nipate bike kama hii ya kwangu mwenyewe. Kwa sababu nataka wadhamini wakinifuata wanikute mwenyewe niko vizuri. Sio anipeleke peleke.
Okay. Nakubali sana. Je, mama watoto alikubali hili swala?
Hayo mama watoto apinge asipinge, ila yeye mwenyewe kabirivu. Hii imeenda.
Kitu gani unajiambiaga kila unapoamka asubuhi katika upambanaji wako yani? Kitu gani ambacho kinakusukuma ili uweze kupambania ndoto zako? Kwa sababu hii umeshasema ni moja kati ya ndoto zako. Kitu gani ambacho kinakupa imani?
Sahihi.
Unasema mimi kuna maneno fulani nikiongea yananipa imani kwa ninachokifanya.
Bwana, mimi cha kwanza nikiamka asubuhi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi. Cha pili nikitoka pale nyumbani nakuja kwenye majukumu yangu ambayo ni ufundi. Mimi ni fundi pikipiki. Kwa hiyo katika imani yangu niliyojiwekea, nikizidi kupambana katika kazi yangu, riziki nitakazozipata, basi ndo nitapokuja kumiliki kitu chochote ambacho mimi nakitamani.
Okay, ndoto yako kubwa haya mashindano uweze kuyapeleka wapi? Maana ushafanya hapa baadhi, umesema madogo madogo hapa hapa Tanzania. Ni nchi gani ambayo unatamani kuweza kwenda ukaonyesha ulichokuwa nacho?
Bwana, mimi kwa nchi za hapa hapa za kwetu hapa sijawahi kufika Uganda, sijawahi kufika Kenya, sijawahi kufika hata Marekani. Lakini ndoto yangu ni hizo, kwanza hizi nchi za hapa hapa karibu na kwetu za jirani, kisha nikawape mizozo Marekani huko.
Tukawape mizozo wapi?
Yaani huko lazima aelewe Marekani huko.
Nakubali sana mizozo, hebu nipe tano. Sasa mizozo mimi nisiongee sana, mimi nataka chombo kikaongea, au sio?
Yeah.
Na watu wanaotutizama hapa, I hope nao watakuelewa mizozo ni nani.
Sahihi, sahihi.
Sasa twende kwenye mzigo sasa.
Hii uhakika inawaka mapema.
Mzigoni, uhakika eh? Hebu mimi nataka tuiwashe kwanza waisikie wa mzozo unavyofanya hapa. Huku kameramani Nyoni anahakikisha anaweza kupata zile mbili tatu zile. Ndio inawashwa sasa.
Kuwasha kwake kwenye mzozo.
Kuwasha kwake kwenye nini?
Yaani kuwasha kama umekula mkate uwashi.
Mzozo.
Lazima ule dona kwanza.
Okay, nakubali sana. Chombo ndio inawashwa hapo jamani. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo, namna hiyo. Kama mnavyoona shughuli ndio imeanza, shughuli ndio imeanza. Huyu anaitwa Mzozo. Mzozo akiweza kupiga wanaita misele. Wewe.
Ndugu zangu, kama nilivyoambia, jambo la mizozo sio jambo dogo, na kama mvyoona shughuli ndugu yangu, hivi ni wewe ni mtu au jini?
Hamna, ni mimi mtu binadamu wa kawaida tu. Hiyo si michezo tu kama michezo mingine. Tena hapo tumefungua tu.
Hapo tumefungua tu.
Bado hatujatoa zenyewe yani.
Kwenye mashindano inaonekana sio poa.
Uhakika mashindano yote kujiamini tu.
Okay. Tunataka tumalizie na hii hapa. Pengine tangia ulivyoanza hizi harakati za kuweza kuendesha pikipiki, ushawahi kupata labda kovu lolote au ajali yoyote ambao unaikumbuka ni memories yako?
Hiyo nakumbuka ilikuwa usiku, nipo na ndugu yangu anajiita GHB Doni. Huyo ndo mkubwa wetu wa kazi, huyo ndo tunasemaga mkululu.
Mkululu. Okay.
Hiyo ilikuwa usiku mishale ya saa 3. Alinipigia simu wakati mimi nipo huku kwa Lulenge. Alivyonipigia simu usiku nipo nyumbani, ananiambia bwana, t-shirt zishatoka, t-shirt tulikuwa na t-shirt zetu za GHB Doni. Alitoa t-shirt zake. Kwa hiyo nikaenda kufuata mpaka Temeke. Temeke tukaenda pale ofisini kwake, akasema basi twende nyumbani maana mzigo upo nyumbani. Kwa hiyo tukapita ile njia ya kwenda Mwembe Yanga ile.
Mwembe Yanga
Sasa ile ilikuwa usiku mpaka nafika pale tuseme ishafika saa 3 kasoro.
ya usiku hiyo.
Ya usiku, usiku mzito naambiwa. Basi yeye akaenda akaniachia space kidogo, alivyoenda mbele akanyanyua. Unaona, na mimi nikasema mwalimu kanyanyua, na mimi ngoja nimjibu mapigo. Yaani nilipomjibu tu bahati mbaya siku hiyo ndio siku ya ajali. Akakatisha mlevi. Kwa hiyo nikienda hivi yeye anakuja huku, nikirudi hivi anakuja huku. Yaani ile fuata nikufate. Afu tairi moja iko juu. Basi mimi nikamkinda jamaa. Tukapata ajali, tukapata ajali.
Ukamkinda. Wewe na huyo mlevi au wewe peke yako?
Mimi na huyo mlevi, sababu tairi liko juu afu mtu kakatisha barabarani, kwa hiyo nikamgonga. Kwa hiyo itabidi pale mimi tena, so mimi nikazima kabisa, nikakata moto.
Oh. Ukazimia.
Yaani nilikuwa kwenye usingizi mzito. Yaani hiyo ndo sija kuta kuisahau hiyo.
Ulikuwa na Israeli hapo anakuambia nikuchukue au ubaki?
Huyu hapa, yani ukiniweka kwenye pikipiki huku naenda huku, usiponishika huku naenda huku. Usiku hiyo.
Okay. Unaambiaje watu ambao wako nyumbani pengine wamekuwa inspired na wewe unachokifanya? Unawaambia kitu gani?
Hawatarajie matokeo mazuri tu.
Ambao wanatamani kuweza kufanya kama wewe unawaambia nini?
Hao wanaotamani mimi nawashauri wapambane sana kwenye kazi zao. Mchezo upo masaa 24, kwanza pambana, tafuta hela kijana. Ushatafuta hela ukaona mimi hapa sasa niko tayari kimichezo, cheza.
Ndio ucheze.
Ndo ucheze. Sio nakula ugali wa nyumbani sio vizuri. Jitahidi upambane, uwe na kazi yako ya maana. Unajua mimi najiingizia kipato, siwezi kuiba. Hapo unanunua pikipiki, unaingia kwenye mchezo. Ila msikose kuzingatia viatu, helmet na gloves.
Kwa wanatakiwa watu wavae viatu, element pamoja na gloves, au sio? Ili waweze kucheza huu mchezo.
Waweze kucheza huu mchezo.
Unaambiaje Watanzania neno moja tu?
Watanzania kwanza mimi nawapenda Watanzania wenzangu. Kwa hiyo tunachokitaka mimi nikaiwakilishe Tanzania kiupande kimataifa kimchezo wa pikipiki.
Kimataifa. Okay. Nakubali sana bwana Mizozo. Bwana, tulikuwa Buza ndugu yangu. Wanapaita huku kwa mnara, sijui kwa mnara. Tulikuja kumfuata Mizozo na Mizozo ameweza kutuonyesha kipaji alichokuwa nacho. Guess what? Nani atakayefuata? Endelea kutufuatilia hapa hapa kupitia PMTV2 kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo unaenda kupata vile vipaji maalum. Usikose.